Mtazamaji wa EATV, siku nyingine tunakutana kwenye mjadala. Jina langu ni Samson Charles. Hii leo tukiangazia magonjwa ya saratani, tukiangazia ongezeko la magonjwa ya saratani, lakini hususan kwa watoto. Nini ni sababu ya kuongezeka kwa magonjwa ya saratani kwa watoto? Tunafahamu kumekuwa kuna harakati mbalimbali za kuleta ufahamu kuhusiana na ugonjwa wa saratani katika ndani ya miezi kwenye mwaka. Ukifuatilia karibia miezi yote kuna mwezi ambao unaelezea saratani husika. Kumbuka kuna saratani nyingi sana, zaidi ya saratani 100. Mwezi wa 9 ule ulikuwa ni mwezi wa saratani ya watoto. Kuna mwezi wa saratani ya matiti, kuna mwezi wa saratani ya kizazi. Japo ugonjwa wa saratani inasemekana saratani ya kizazi kwa wanawake ndiyo inayoongoza kwa vifo. Ugonjwa huu wa saratani mwaka 2020 ulisababisha vifo vya takribani watu 25,000. Huu ni ugonjwa hatari sana kwa sababu ndani ya mwaka huo ugonjwa wa corona peke yake uliua watu chini ya 1,000, japokuwa ulikuwa ni ugonjwa wa hatari. Na hapa tukizungumzia kati ya takribani watu 42,000, 1,600 ambao wanaishi na saratani, moja ya tatu ya watu hawa ni watoto wadogo, kwa maana kwamba ni takribani watoto 8,000 hivi, tukiangazia ugonjwa huu na namna ya kuona tunatokaje hapo. Jina langu ni Samson Charles. Nafurahi kujiunga na Dr. Crispin Kahesa, mkurugenzi wa huduma za saratani kutoka pale taasisi ya saratani ya Ocean Road. Halikadhalika nitakuwa na Jema Baruani, mzazi huyu, lakini vile vile na yeye alipona. Yani unaweza kutumia lugha isiyo rasmi kwamba alikoswa na saratani, aliiwahi saratani ikiwa katika hatua ya pili. Na moja kwa moja nje ya studio nitajiunga na Dr. Primus Ewald kutoka taasisi ya Tumaini la Maisha ambayo inajikita katika kuwasaidia watoto wanaoishi na saratani. Nikiwalika nyote karibuni sana.
Asante sana.
Dr. Primus Ewald, asante sana nawe kwa muda wako ukiwa hapo. Labda hebu tuanze kwa namna ambavyo nyewe huwa mnadili na kuhusika tuseme na watoto. Ni mmegundua mambo gani hasa vichochezi vinaleta saratani kwa watoto? Karibu sana.
Asante sana. Taasisi ya Tumaini la Maisha imekuwa kwa jumla miaka 10 sasa hivi. Tulianzia tukiwa Ocean Road, sasa hivi tumehamia tuko Muhimbili. Na tumeona mambo mengi. Tulianza tukiona kwa mara ya kwanza mwaka 2011 tuliona watoto chini ya 100. Kwa sasa hivi kwa mwaka tunaona watoto 800. Kuna baadhi ya saratani ambazo tunaona zinasababishwa na kurithi kama saratani za macho, lakini saratani zingine kwa watoto zinakuwa ni sababu ambazo sio sababu za kujumuika kama za saratani za kwa watu wazima. Zinakuwa mara nyingi ni za mtu binafsi. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba tatizo la kusababishwa na saratani ni kitu kimoja. Lakini kwa sasa hivi ningependa tufahamu kwamba sio kwamba saratani inaongezeka kwa kasi sana. Ninaamini kwamba saratani haijaongezeka kwa kasi, lakini ufahamu wa jamii kuhusu saratani unaongezeka. Kwa hiyo tunazidi kutambua wagonjwa waliokuwa ambao zamani walifariki bila kupata msaada wowote, na sasa hivi wanapata msaada kwa sababu na wanatambua na huduma za afya zinazidi kuongezeka.
Nakushukuru sana Dr. Ewald. Dr. Crispin, pale taasisi ya Ocean Road, unaweza ukatufahamisha nini ambacho kinaendelea juu ya saratani za watoto?
Ni kweli katika taasisi ya saratani ya Ocean Road kama alivyozungumzia Dr. Ewaldi ni kwamba kikubwa kwetu sisi tunatoa huduma za tiba, hasa tiba za mionzi, kemikali, na kwa upande wetu nafikiri huduma za mionzi ndo zinapatikana pale. Kwa wenzetu wa Muhimbili wanaendelea kutoa huduma nyingine labda za hizi tiba za kemikali, lakini na tiba shufaa. Kama unafahamu wagonjwa wetu wengi wanakuja kwenye hatua za juu sana, kwa wanahitaji, lakini pia na supportive, tunasema huduma saidizi za ushauri kwa wazazi na kadhalika.
Naam. Tukitaka kujua sasa ukubwa hatari ambayo tunayo, licha ya kwamba tunasikia magonjwa ya saratani hayaongezeki kwa kasi hiyo, hatari ya saratani tukizungumzia kwa watoto ambao tunayo na mzazi afahamu ni jambo gani linaendelea?
Okay, moja ni kupunguza imani potofu na kujengea watu uelewa kuhusiana na ugonjwa wa saratani. Kwa miaka iliyo mingi ugonjwa wa saratani ulikuwa unaonekana kama ni ugonjwa wa ajabu na ulikuwa unahusishwa na imani potofu, na walikuwa na si ugonjwa ambao unaweza ukatibiwa hospitalini. Na Tamaduni za jamii yetu hatukujenga misingi mizuri ya kufanya uchunguzi au ya kuzuia zaidi. Kwa hiyo tunachoweza kuwaasa jamii ni kwamba moja, watambue kwamba saratani ni ugonjwa unaweza ukapunguza hatari, ukazuilika, unaweza ukatibiwa na ukapona, lakini pia uchunguzi ni bora kuliko kusubiria mtu apate madhara.
Naam. Dada Jema, ukiwa kama mzazi vile vile na ukidili vile vile ukijihusisha na masuala ya saratani, ni kwa namna gani unahisi labda kuna uelewa kutoka kwa wazazi kujaribu kutambua na kumweka mtoto aishi katika mazingira ya kumepusha saratani, kwa sababu watoto ni kundi ambalo mzazi anahesabu huyu anakimbia kila siku, anafanya mazoezi kila siku, na ila labda anaweza kaa anampa vinywaji ambavyo labda sivyo, vyakula ambavyo sivyo na kadhalika. Tukizungumzia uelewa kwa wazazi.
Na kama daktari walivyonitangulia kusema kwamba ufahamu ulikuwa kidogo. Sasa hivi tunaendelea ku raise awareness. Okay. Mimi nazungumza kama mzazi, lakini mimi nazungumza pia kama mgonjwa ambaye nilipitia saratani na nikafanya tiba nikapona. Kabla sijaumwa nilikuwa sijui kuhusiana sana kwa saratani. Nilikuwa nachokiona, yani ukisikia neno saratani unawaza ni kifo. Unaona? Kwa hiyo haujui kumbe kuna tiba, kuna hiyo mionzi. Watu wamechanganya saratani wakaona kwamba ukipata tu moja kwa moja ni death. Kumbe sivyo ndivyo. Kwa hiyo labda sasa hivi siku zinavyoenda wazazi wanakuwa wanatambua, na sisi ambao pia ni masurvivor tunavyoonyesha hizi stories zetu kwamba tumeugua, tumepona. Kwa hiyo pendekezo pia wazazi wajitokeze kushare hizi stories za watoto ambao wanapona. Usiwe tu na mtoto ameumwa unamficha. Unajua swala pia ni kuficha. Hatusemi, hatushare kwamba na kama vile tulivyo ukaenda imani nyingine, unaenda kujikuta unapata dawa nyingine, unatibu sijui bawasiri, vidonda. By the time unafika hospitali ugonjwa umekuwa advanced, kumbe saratani ya utotoni inapona. Na wapo watoto ambao wamepona, wanaendelea na maisha na wamejaliwa kuzaa kabisa. Yes.
Sawa, Dr. Ewald Primus, tukizungumza visababishi ni vile vile ama tuna lingine jipya? Kwa sababu umesema uelewa upo, bado tuna wagonjwa wengi vile vile wa saratani. Karibu sana.
Tukizungumza kuhusu visababishi ni vile vile, lakini kwa mtoto mdogo, ningesema nikupe mfano, mtoto amezaliwa na miezi 3 anapata saratani ya macho. Hatuwezi kusema kwamba amepata saratani kwa sababu alitumia kemikali sana au alikuwa amepelekwa kwenye mionzi zaidi. Hapana. Kuna uwezekano mama wakati wa ujauzito alikuwa sehemu yenye mionzi kweli ikasababisha mtoto kupata hiyo shida, lakini mara nyingi haiko hivyo. Mara nyingi tunapenda kusema kwamba ni bahati mbaya kwa watoto, kwa sababu inakuwa ni kwa mtu binafsi, ni kwa kila mtu anakuwa na sababu yake. Kuna ambao labda kuna historia ya saratani katika familia, kwa hiyo zile vinasaba vinasababisha kwamba anaweza kupata saratani kirahisi. Na kuna wengine linatokea bahati mbaya, labda ameumia, kidonda hakijatibiwa muda mrefu, na kaa cha kudumu kinabadilika kuwa saratani baadaye. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na sababu zake kwa watoto. Sio kama kwa watu wazima kwamba tutasema labda amevuta sigara, lakini kwa watoto hatuna kitu ambacho bado tafiti zinaendelea, hatuna kitu ambacho bado kinaweza kusema hii ndio sababu halisi ya saratani kwa watoto. Tafiti zinaendelea.
Sawa sawa. Dr. Crispin Kahesa, ni saratani gani ambazo mzazi afahamu ya kwamba ndo ziko kwa watoto haswa haswa, labda aanze kuwa makini kidogo sasa hivi?
Okay, moja kwa watoto kama nazungumzia kuna lymphomas, okay? Hii tukijumuisha hizi Burkitt lymphoma, lakini pia kuna saratani za damu, kuna saratani za macho, lakini kuna wengine wanapata pia saratani ambazo zinaathiri kwenye upande wa figo. Okay? Hizo ni saratani ambazo nyingi sana tunaziona ni kwa watoto. Tunatambua kwamba kuna saratani nyingine hazionekani kwa kiwango kikubwa sana kwa watoto, hasa zile ambazo zinaendana na vichocheo vya mwili tofauti na wakubwa, labda tezi dume, matiti au matezi ya kina mama, ovari. Kwa hiyo watoto kidogo ni tofauti kama alivyozungumzia daktari.
Okay. Na kwa maana kwamba inatisha kidogo kwamba tusitarajie visababishi vikawa ni kemikali, labda sigara na kadhalika.
Okay, sisi kwa ujumla tunavyoangalia bado kuna, unajua saratani haisababishi na kitu kimoja. Ni mkusanyiko wa vitu vingi kama alivyosema. Kuna vitu vya kibiolojia, Kama alivyosema labda kuna kurithi, inaonekana labda, lakini kurithi inawezekana labda zile vinasaba vyako vimeathirika, labda kwa upande vimeanzia kwa mzazi, labda sisi tunasema madhara aliyopata wazazi. Ukiona kwenye nchi ambazo labda kulikuwa na kemikali hizi ambazo zinahusishwa na saratani, mfano Hiroshima, wapi, kuna aina fulani za saratani unaziona nyingi sana. Lakini pia imeonekana labda wazazi wale kutumia hizi kemikali, kuna kemikali tunafikiria kwamba zinaweza zikapenya pia kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Okay? Sasa wakati wa utengenezaji wa yai inawezekana pia zikaenda kuathiri vikamwongezea mtu ile hatari. Lakini nyingine tukumbuke mtoto ndo mkubwa baadaye. Tukisema mtoto sisi tunazungumzia miaka 14 kushuka chini. Okay?
Ndio.
Na kama saratani tunasema inaweza ikachukua miaka 10, 15 itokee. Kwa hiyo inawezekana huyu mtoto wa leo madhara tunayaona ya leo tukaja kuyaona kwenye umri, inategemea na exposure gani mtu huyu ameipata. Yeah.
Sasa dada Jema, kwa mzazi kama wewe ambaye huenda labda unauelewa kuliko wazazi wengine, labda una mtoto sasa hivi, kuna tahadhari gani ambazo unazichukua kwa experience uliyopitia kama mtu uliyepona saratani, lakini kwa namna unavyofahamu saratani, labda ukifika mtu ambaye unafanyaje, labda kuna namna unamwogesha, unamwangalia, kwa chakula unampa, kuna care gani unazitumia?
Ndio. Kikubwa kwanza kabisa, mimi niko very transparent, yani niko wazi. Kwa hiyo mtoto wangu anaelewa yote mapito anayopitia, nataka apate ufahamu. Baadaye mbele ajue mama alipita kitu fulani, kwamba huenda na yeye anapokuwa kama vinasaba vya mama vilitoka kwa kwenda kwake, basi aweze kujitahadhari na kujua kwamba nimesurvive. Pili, kila kitu kiko katika moderation, yani kila kitu kinatakiwa kibalance. Wanasema too much of anything is harmful. Uwezo ukasema leo usimpe sukari kabisa, atakuwaje? We know sugar is fuel kwenye mwili. Kwa hiyo anakula sukari lakini in a moderate way. Kila kitu ana balance. Kikubwa zaidi mboga za majani na mazoezi na ile wanasema nini? Positive mind. Unapokuwa unawaza on a positive side, chochote kitakachokukumba utaweza kukitatua. Kikubwa yani umjengee, yani nasema hapa kwa mzazi, umjengee mtoto maadili kwamba awe na heshima, anauelewa, anasikiliza vingine hivyo, kwa sababu hata mwili kujua unaumwa unahitaji kuusikiliza. Saratani wasemavyo haiji tu ghafla asubuhi umeamka na saratani, no. It starts from small small areas. Leo kichwa kitauma sana, kinapoa, mara tumbo. Kwa hiyo unapoenda hata kwa daktari anataka ajue historia yako. Kwa hiyo wewe kama mzazi, wewe kama mwanadamu unataka usikilize mwili, unachokiona hichi sicho, kashtaki, ripoti, fuatilia ili uweze kujijua mapema, kwa sababu ukigundua mapema unapona.
Report.
Mimi nimepona.
Nakumbusha mtazamaji, unaweza ukatuandikia barua pepe inayokwenda kwa jina la mjadala@eatv.tv. Ukituandikia hapo tutasoma email yako kupata maoni yako, halikadhalika kushiriki vipindi vyetu mbalimbali. Tunarejea muda mchache ujao.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadosho, Dennis Chisaka, Mariam Shabani.
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Karibu tena, tunakushukuru sana kwa kutuandikia maoni yako vile vile kupitia kurasa zetu za Twitter @EastAfricaTV, ambapo maoni yako nayo tunayafuatilia muda huu, ambapo vile vile ninajiunga na Kiza Thumani. Huyu ni mzazi wa mtoto ambaye anasumbuliwa na saratani. Kumbuka ndani ya studio nipo na Dr. Crispin Kahesa ambaye ni mkurugenzi wa huduma za saratani kutoka taasisi ya saratani ya Ocean Road, bila kusahau Jema Buruani. Tulikuwa na Dr. Primus Ewald. Asante sana Kiza Athumani. Karibu sana na pole sana. Mtoto wako kwa sasa hivi, unaweza ukatuambia hii hali uliigunduaje kwamba mtoto ana saratani? Ilikuwa ni siku moja ama ilikuchukua muda sana?
Hapana,
Uligunduaje?
alikuwa anapata homa za mara.
Hem, tuhadithie kidogo.
Mwanangu ilikuwa tarehe 4 mwezi wa pili, nimeamka naye asubuhi kumwangalia hapa, nikamwona kama hana damu. Alipokuwa hana damu, nikampeleka hospitali iliyokuwepo karibu kumpima malaria hana, akakuta na upungufu wa damu na bandama limevimba. Akaongezewa damu. Basi baada ya kuongezewa damu nikaruhusiwa nikarudi nyumbani, lakini wakaniambia kuwa mwanangu ana tatizo la bandama. Wao wakahisi labda dalili za sikoseli. Nikaanza kutumia dawa za sikoseli, vidonge wakawa wananipa, lakini nikaona hali bado sijaridhika kwa mwanangu. Nikawa nimeenda hospitali nyingine, alipopimwa ndo akakutwa ana dalili za saratani katika damu yake. Wakaniambia natakiwa uende hospitali ya Muhimbili, ndipo kuna madaktari wa kumtibu mwanao.
Okay, pole sana. Na kwa maana kwamba waliwahi ama walikuta iko kwenye stage ambayo sio nzuri.
Hapana, waliwahi.
Okay, na sasa anaendelea vizuri.
Ndio, ndio anaendelea vizuri.
Sawa, unaweza ukanijibu, ungejua mwanzo, ungekuwa una ufahamu mkubwa mwanzo, ungelifanya nini?
Yaani ningejua mwanzoni, wala nisingekubali mwanangu alifikia kuvimba sana, nisingemwachia akateseka namna ile. Ningemwaisha hospitali mapema na kuweza kumtibu.
Asante sana Kiza. Dr. Crispin, kwa taarifa, kwa maana ya kwamba tuna baadhi ya wazazi kama hivi kutokufahamu na ya hapa na pale, unadhani hii inaweza ikawa ni changamoto kwenye mapambano dhidi ya saratani kwa watoto?
Ndio. Ya, nafikiri hiyo ndio changamoto kubwa sana kwetu. Moja ni kuwa na taarifa sahihi na uelewa, lakini kama ulivyoona hii inagusa pande zote mbili, jamii kwa ujumla, lakini na sisi watu wa huduma. Mama mwanzoni aliona mtoto wake hayuko kwenye hali nzuri, akampeleka kituo cha afya, ila
Na sio mbaya.
akaanza kupewa matibabu ambayo hayakuwa sahihi kwa kipindi cha awali.
Sahihi.
Kwa hiyo nafikiria kwamba elimu hii inabidi iendane sambamba na sisi watu wa huduma tulioko kwenye hospitali zetu za mbali, lakini pia na kuzidi kuelimisha jamii yetu kila sehemu ambao kuna mikusanyiko kwa wazazi kwenye huduma za mama na mtoto, watu wapewe elimu za kugundua dalili za awali kabisa za maradhi kama haya.
Na jema, kwa kumwangalia mzazi mwenzako pale, unaweza ukatuambia nini hasa?
Yani kwanza sio kitu chepesi kupokea taarifa za ugonjwa kama saratani, biti mzazi, biti tu mtu wa kawaida, lakini pia kustahamili kunatakiwa kuwepo. Jambo ulikubali, accept. Napenda kumpongeza sana dada Kiza pale kwamba amekubali, kampeleka, kampa dawa za sickle cell, anaona hazifanyi kazi, that's something, kwamba akarudi tena hospitali, lakini mwingine angeishia pale pale, unaona. Kwa hiyo tukubaliane na hali halisi, mtoto aanze tiba, ukubali, umsaidie mtoto katika safari yake hii ya matibabu na uponaji upo. Yes.
Dada Kiza, tukiwa kwenye mapambano dhidi ya saratani, unatamani wazazi waelewe nini kama funzo kwako kwa ulioyapitia?
Wazazi natamani waelewe kuwa wanapokuwa majumbani, anamuona mtoto wake hamuelewi, asiweze kukimbilia upande wa pili, ni njia tofauti, sijui utaambiwa karogwa, sijui jirani yako mbaya au mzazi. Yaani nawashauri wazazi wenzangu, wakiona tu mwanaye ana homa ambazo hazielewi, awe mwepesi kumpeleka hospitalini, kwa sababu utapoa hospitalini utajua mengi.
Sasa kwa muda huu nikushukuru sana kwa ushuhuda wako dada Kiza Athmani ukiwa hapo Upanga, na baadaye tena tutarejea kwa Dr. Primus Ewald. Asante sana dada Kiza, na tunataraji Mungu atamponya mtoto. Asante sana.
Amina, asante.
Naam, tutajiunga baadaye na Dr. Primus Ewald. Kwa maana kwamba anatamani wazazi waelewe.
Ndio, ndio.
Na kwa miezi kama hii ambayo tunakuwa tukihamasisha kuhusu watu kufahamu saratani, inaweza ikawa ni njia moja kubwa sana ya kupunguza kabisa, na ikiwezekana kufikia hata karibia nchi za Ulaya watu wanagundua mapema mno.
Ya, ni kweli nafikiri tutumie fursa hasa ya miezi hii ya kujenga uelewa kwa jamii.
Moja ni kuelimisha ni kitu kimoja, lakini pia tutoe huduma za uchunguzi wa awali. Kuna aina za saratani, mfano saratani za kwenye macho, unaweza ukazigundua na hata kuwe na mabango, picha kwenye vituo vya afya. Mama akiona dalili ya namna hii anaifahamu kwamba hii ni aina fulani ya saratani. Kwa hiyo kwa pamoja nafikiri ni huduma ambazo tunazihitaji kwa kipindi hichi.
Sawa, Dr. Primus Ewald, unadhani unaweza ukatuambia kwamba umasikini vile vile unaweza ukawa ni moja kati ya sababu ya vichocheo vya kuendelea kuwepo kwa saratani? Mzazi kama huyu anampeleka mtoto hata hapo hospitali ya karibu anajimudu kidogo. Kuna mwingine na unajua masuala ya uchumi kidogo.
Ni kweli, na kwa statistics ni kwamba wagonjwa wengi ambao wanapata saratani, wanakuwa na saratani tunawaona ni wale ambao wanatokea katika familia zenye kipato cha chini. Lakini ningependa kuwaambia wazazi kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, ili tatizo sio ambalo wazazi wanatakiwa endelee kufikiria kwamba itakuwa ni tabu sana kwa watoto. Kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na Hospitali ya Taifa Muhimbili wanapatiwa vipimo vya saratani bure, pamoja na kwa taasisi ya Tumaini la Maisha tunatoa chemotherapy bure. Kwa hiyo hii inasaidia kwamba wazazi wasifikiri kwamba watapata gharama za kutibiwa saratani. Tunahitaji kufanya hivi ili iweze kupunguza shida ya kuona kwamba watoto, wazazi wengi wanakuja wanasema kwamba labda sio baraka niliyopewa hiyo, mwache tu kitakachotokea. Lakini wakiweza kuona kwamba wanatibika watoto wanapona, kwa hiyo wataweza baadaye kuwa wanawaleta hospitali. Ningependa wazazi wafahamu kwamba saratani ya watoto inatibika. Kwa nchi zilizoendelea wanapona mpaka 88% wanapona. Sisi kwetu bado tuko 60%. Kwa hiyo tunajitahidi ikue, na ikiwa kubwa ndio tutazidi kupata.
Sawa sawa. Dada Jema, na wewe kwa tukiendelea kumalizia muda umetuishia, kwa maana kwamba pia eneo la gharama ni eneo la kuangazia kwa ukaribu zaidi.
Kabisa kabisa. Lakini pia vile vile napenda kusisitiza tuwe na bima za afya. Tukate hizi bima za afya zitatusaidia. Maanake mtu usikimbilie tu kwamba ukiumwa, lakini kuwa nayo ile itakulinda. Unakuta unazembea kwenda hospitali unasema hela. Kama tunavyojua hela ina mambo mengi, lakini ukiwa na bima ni rahisi kukimbilia na bima zinapokelewa kote. Yes. Kwa hiyo hilo nasisitiza.
Naam, labda tumalizie kwa staili za maisha ambazo unaweza ukawakumbusha watu kwa saratani karibia zote.
Yeah. Kwa ujumla ninachosema, kwanza tukiwalenga mfano watoto, mtoto ana haki ya kupewa nini mwili wake unahitaji. Sasa hivi kuna hulka nyingi, unaona watoto wengi wana unene uliokithiri, unaona kuna aina ya vyakula sio vya kumjenga mtoto, kumjengea kinga yake, vya kujenga mwili wake. Vitu vingine zaidi tunaenda kwenye vyakula ambao tunasema ni vya kiwandani, vina kemikali nyingi ambazo kwa mtoto yeye hastahili. Kwa hiyo wazazi tutambue kwamba ni haki ya mtoto apewe vyakula ambavyo viko kwenye mpangilio mzuri na bora. Lakini kingine pia watoto wanaiga, wanajifunza kwa kuangalia mwenendo wa wazazi. Tuepuke kuvuta matumizi ya tumbaku kwenye jamii, lakini pia tuwajengee msingi bora wa watoto maeneo ya michezo ili waweze kuwa na afya bora ya baadaye. Cha msingi zaidi, watoto wengi mashuleni lazima wafanyiwe uchunguzi. Ni kitu muhimu sana kwenye jamii yetu.
Asante sana, nikushukuru sana Dr. Crispin Kahesa, mkurugenzi wa huduma za saratani kutoka taasisi ya saratani ya Ocean Road, hali kadhalika dada Jema Baruani, mzazi. Bila kusahau nikushukuru Dr. Primus Ewald kutoka taasisi ya Tumaini la Maisha ambayo inawasaidia watoto wanaoishi na saratani. Nikiwasema asante sana vile vile kwa Kiza Athmani, mzazi wa mtoto ambaye anasumbuliwa na saratani. Asanteni sana. Jina langu ni Samson Charles. Mtazamaji, kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kupitia mjadala@eatv.tv. Kwa heri kwa sasa.